Be serious.
We are in session. Unainua
Yes, we're in session now.
Bunge power.
Power. Power.
One, I want to take this opportunity, Mr. Speaker, kwa kunisaidia hii nafasi. I want to take this opportunity for the Speaker to give me this opportunity and give my few observation or remarks.
Wewe ulikula lunch.
Number one, Mr. Speaker has given a motion here of voter registration. Sindio? Right now, the IEBC, the Independent and Electoral Board of Kenya, is doing what we call continuous voter registration. And I've had a member here who is going to vie for Lang'ata, I think.
Order, order.
Yes, senior.
Kwa Kiswahili, amesema anasimama pande za Lang'ata, kiti cha ubunge, na ni mwanarika, ni kijana. Me, I want to tell these hawa vijana wako hapa wanaongea mambo na kura nini nini. You cannot define or you cannot solve a problem that you have not defined. The problem with Kenya is not with Raila. The problem of Kenya is not with Ruto. The problem of Kenya is not with those big politicians you are mentioning here. The problem with Kenya is within yourselves. If you people here can sit down, analyze yourself, assess yourself, you'll solve your problems halfway. And the government will solve the better half that is remaining. But tukikaa hapa tukisema Raila sijui ni mubaya, Raila ndiye anatuletea shida sisi. Raila anaishi maisha yake. Na Raila is there kuhold vijana kama sisi na politicians wale upcoming mkono na kuwaonyesha mwelekeo ni hii. Sawa sawa. So ile kitu mimi naambia vijana venye tuko hivi na mnataka kubadilisha serikali, tafadhali tafadhali enda kwa kituo cha constituency, register kama mpiga kura, weka kura yako mahali, ikifika siku piga kura, ufanye ile uamuzi unataka. Number two, what you need to know again, revolutionaries do not benefit from a government. Wale watu wanapiganianga serikali huwa wapati kitu kwa hiyo serikali, huwa wapati. A good example, hawa vijana wako hapa, si walikuwa na uyuthi? Hakuna haja tudanganye, lakini ishie hapo, si ndio? Those are things that are there. When you fight for something, you don't benefit from it. The people who benefit from it wanatokeaga kando from the lungs, but you don't benefit from it. You'll be there every other time lamenting. What you need to do, sisi kama vijana tutafute hizo nafasi ziko saizi. Kuna viti za MCA, tafuteni. Kuna viti za ubunge. Kama uko na degree na nini na hiyo masomo na unaona umetosha, go and look for votes, vie for that position, you will be given. Sawa sawa. Secondly, this is what I want to say. There is a program that has been rolled out by the government and it was rolled out today. It has been launched out today. Inaitwa Nyota. Hawa vijana mko hapa, wale wazee mko hapa, wale walemavu mko hapa. GPO ni hapa. Sawa sawa. GPO is here. That fund is not going to benefit an individual. Sijui kama tunaelewana. That fund is not benefiting an individual. We have 1,450 wards nationwide. That fund is meant to benefit 78 youths from each and every ward. So kama hapa Central Ward Nairobi, kuna vijana wako na biashara hapa, but you hautafaidika ukiwa peke yako, lazima ukuwe umejisajili katika chama. Sasa nyinyi kama mko hapa, mjiunge, kama ni watu 10, 15, mwende GPO, register a self-help group, a welfare group, a CBO, whatever group you want to be in or you want to register of your desire. Register, mkuwe nayo, then go and apply Nyota. You will benefit from that. At least ukikuja hapa bunge kupiga siasa, there is something you are going to earn at the end of the day, or there is a way you are going to combat your what? Your school fees, whether your rent, your bills and the rest of the things. Sawa sawa. Mi sina mengi, lakini vijana na wale mko hapa mnataka kubadilisha kura, tafadhali do it as soon as possible so that we get to change this nation. Lakini mkae mkijua Ruto ako hadi 2032. Hii biashara ingine wachaneni nayo.